Karibuni sana katika Afya Muhimu Online TV. Leo hii ikiwa ni siku yenu, ikiwa umetuliza pale mahali popote uliopo, ikiwa uko kazini, uko wapi, tafadhali nitakuomba usisahau kubonyeza subscribe katika YouTube channel yetu pale, na pia kutufuatilia katika Facebook page yetu at Afya Muhimu Online TV. Leo hii ningependa tuangalilie kuhusu harmful effects of cosmetics on our health. Tumekuwa tukitumia bidhaa mbalimbali katika maisha yetu, tumekuwa tukitumia products mbalimbali katika afya zetu na katika matumizi yetu ya kila siku. Lakini je, umewahi jiuliza hiyo product ambayo unatumia ni salama katika maisha yako au ni vipi inaweza ikakuathiri? Kuna wale tunapenda makeup, ndio maana tunaongelea cosmetics, effects of cosmetics, effects of makeup on our health. First of all, nikianza mimi mwenyewe nafahamika kama Ramadhan Nasoro, ambayo ni daktari na director wa Afya Muhimu. Tafadhali usisahau kutufuatilia pale katika YouTube page yetu, YouTube channel yetu at Afya Muhimu, na usisahau kubonyeza subscribe. Nikianza, miongoni mwa tatizo ambazo unaweza pata ukiapply makeup sana ama ukitumia cosmetics sana ni skin problems. Kwa sababu gani? Hizi cosmetics, hizi makeups ni chemicals, na hizo chemicals mfano ziko na what we call salicylate, ambayo salicylate inafanya unakuwa na painful rashes wakati unaitumia. Vile vile tatizo namba mbili ya makeups inaweza ukakufanya ukapoteza nywele yako, condition ambayo tunaita hair loss. And hii inatokana na zile some shampoos zenye unaweza tumia pale, some chemicals zenye unaweza tumia pale, some hair sprays zenye unatumia pale nyumbani na zingine mingi zinaweza kuwa na madhara ambayo huwezi ukafahamu katika afya yako, hasa miongoni mwa wanawake. Wakati tunaenda pale katika salon, tunatumia shampoo. Leo unaingia salon hii, kesho unaingia salon ile ingine, hauwezi ukajua ni vipi inakuathiri. Je, umewahi jiuliza ile shampoo ambayo unatumia, ile hair spray ambayo unatumia ni salama katika nywele yako na pia katika afya yako? Wengine wetu tume end up tukitumia expired products from the market but hatujui. Je, ukiwa miongoni mwao, ikiwa unaona unapoteza nywele, ikiwa unaona uko na miongoni mwa dalili kama hizi ambazo nataja, usikae pale nyumbani, tutembelee upate wasia na upate ushauri, maana hii inaweza ikafanya ukakuwa na what we call hair loss kabisa kabisa, ikakufanya ukakuwa na dandruff, inaweza ikakufanya nywele yako ikakuwa ile thin, ile ambayo tunaita thin hair. Now, there are several complications ambazo zinaweza result from this cosmetics. Now, ukitumia cosmetics kwa wingi pia you are prone to have eye infections. Zile cosmetics ambazo mnapaka katika macho, zile eye pencils, ile nini, unaweka mingi, unapata wakati na eye is more sensitive, blood supply is very high, unapata inafanya what we call inatengeneza ile ngozi kuwa sensible, na wakati inakuwa sensible inakuwa at least and more prone to infection, ambapo it facilitates the growth of bacteria wakati hiyo ngozi inakuwa sensible. So wanawake, tafadhali pale nyumbani punguza makeup, punguza eye pencils, maana unajiumiza Afya yako. Apart from ile ya macho, tafadhali usisahau pia kuendelea kusubscribe, kubonyeza pale katika YouTube channel yetu at Afya Muhimu Online TV, katika Facebook page yetu pale unaweza kutufollow, katika Instagram, katika Twitter, katika LinkedIn unaweza kutupata pale pia. Vile vile tatizo namba 4 ambalo linaweza letwa na cosmetics ama makeup katika mwili yetu ni kuwa inaweza leta what we call cancer. Kuna some products ambazo zina contain what we call benzene, na kuna zile zina contain what we call phthalates. Hizi zinaweza cause what we call breast cancer, thyroid condition, skin cancer and more and more, many more others. So dada yangu, jiulize, umejipaka makeup mara ngapi? Ndugu yangu, jiulize, umejaribu kufanya haya mara ngapi? Je, umeona umuhimu wake? Umeona madhara yake? Then decide on your future, decide on your life. Afya Muhimu, it's here for you. As it says, its slogan says that your health is your priority and your health is our priority. Kindly do not forget to subscribe on our YouTube channel at Afya Muhimu Online TV and Facebook page at Afya Muhimu Online TV. Also, you can follow us on other social medias at Afya Muhimu Online TV. Now, the fifth condition that can be caused with makeup involves or includes what we call hormonal imbalance, because sometimes when applying these makeups, they get reabsorbed or get absorbed into the body, and they may end up into the endocrine thyroid system and affecting what we call hormones production. So you may end up having what we call hormonal imbalance because of use of these makeups and cosmetics in a prolonged time. Now, as we continue, tukiendelea mbele kidogo, pia ukitumia makeup sana, ngozi yetu inahitaji kupumua, inahitaji kukua sawa, inahitaji kutoa uchafu, inahitaji kuwa refreshed. Kuna ile nywele ambayo inaendelea kumea kila kuchao. Ukitumia makeup sana, una clog the pores, unazifunika zile shimo ambapo ngozi yako haipumui vizuri na huenda ikaleta tatizo mingi. Huenda ukastart kuwa na pimples, ukaanza kustart kuwa na some acne na some red bumps on your body or on your skin. Now, hizi makeups pia or hizi components ambazo mnatumia kujipaka for makeups, either wewe ni mwanaume, either wewe ni mwanamke, kuna zingine zina cause what we call allergies, na hiyo allergies inaweza ikasababisha some color change. Color change inaweza kubadilisha ngozi yako, unaweza ukapata umeanza kuwa na spots zile za some red patches, red spots na zingine mingi katika mwili wako. Nikiwa nimesema haya, ni vipi tunaweza endelea katika kuzuia hili tatizo lenye linaweza letwa na hizi cosmetics product? Kitu ya kwanza, say no to makeup. Why? Sometimes ni vipi, ni wakati upi ambao unaweza sema sitaki kutumia cosmetics? Ni wakati upi unaweza sema sitatumia makeups? Wakati unaenda katika workouts, either some exercise, some workouts, hivyo hivyo, usitumie makeups kwa sababu your skin needs to breathe, it need to get rid of waste products and others. So ukiweka makeup ita cause what you call bumps, acne and some blocked pores ambayo itakufanya hautapumua vizuri na hutakuwa na uwezo wa kuendeleza maisha yako vizuri. And then you need To check your expiry drugs or your expired date for the drug you are using. That makeup, it's a drug because it's a chemical. So confirm tarehe yake. If it's expired, don't use it. Most of us end up using expired products from the markets without knowing. It's not our intention, it's not our wish. So kindly be vigilant and check out. Now, how can we prevent these effects? Use the right product. Kuna zile products zenye zimekuja katika market kutafuta biashara, kuna zile products zimekuja katika market kuendeleza aina mingi mingi ya shughuli zao, lakini choose the right product, the one that is satisfied, the one that is certified, and the one is suitable for you. And then choose the one that has a moisturizing content. We need to keep our skin moisturized to keep its integrity and its operation and functionality. Now, so tips for makeup. First of all, you need to clean your brushes. Zile zinatumia kuweka. Usichukue wiki moja kama hujaisafisha hata mara moja. Hiyo at least hiyo brush isafisha mara moja ama mara mbili at least kwa wiki, itakuwa vizuri sana. Na msiweze kawana zile brushes zile mnatumia for makeup, na pia remove makeup wakati unaenda katika malazi ama wakati unaenda kupumzika. Nimekuwa wako Ramadhan Nasoro, na nawashukuru sana kwa kunitazama na kutusikiliza na kuwatch video hii. Usisahau kubonyeza subscribe pale katika YouTube channel yetu pale, na pia kutufuatilia pale katika Facebook page uweze kupata miongoni mwa habari ambazo zinahusu afya yako. Asanteni sana, karibuni Afya Muhimu Online TV.